Sisi kama waamini, sisi kama watu ambao ndio Christmas, yani Kristo, Christmas yenyewe. Yani Christmas ni watu. Yani mimi ninayeamini ndio Christmas.
Mhm.
Huyu nimemsikia Noeli hapa akisema bwana, unajua mimi ndio Christmas.
Mhm.
Ni sawa bwana Noeli. Wewe ndio Christmas ya. Sawa kabisa. Wewe sawa ni Christmas. Ila sisi ndio Christmas. Kwa sababu ni Christ Mass, umma wa Kristo.
Basi umma wa Kristo ya. Mm.
Kristo atabaki kuwa Bwana siku zote.
Mm. Mhm.
Hili ni gazeti.
Mhm.
Hili ni gazeti nimesikia mkilisoma.
Mhm.
Ila mlivyoanza kusoma tu nilisikia mnasema leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 25 mwaka 2020 ambapo ni siku muhimu sana ya leo, ni siku ya Christmas.
Eh, eh. Mhm. Mm.
Tuna kuwa na kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Unapozungumza tu neno Ijumaa Desemba 25, yani ile bila kumtaja huyu mwamba, ukitaja tu hiyo namba uliyoisema Ijumaa Desemba 25 2020, umemtaja yeye.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ndio hicho.
Mm.
Kuna watu wengi mimi nawaambia kwamba nyie watu wengi mnampinga Yesu. Watu wengi hamtaki kumwamini Yesu.
Mm.
Ila nataka niwaambie kitu kimoja, Yesu ndio Bwana wa vyote.
Mm.
Kwa sababu duniani hapa ipo fakta moja tu ambayo ndio inafanya kila kitu, muda.
Mhm. Mhm. Okay.
Time.
Mhm.
Time ndio factor ambayo inasimamia kila kitu. Yaani ukiona kitu kitakavyokuwa kina time.
Mhm. Mm.
Na Bwana wa hiyo time ni Kristo. Yeye ndio master, yeye ndio center wa time. Yeye ndio akisimama hivi ndio anasimama dunia iliyopita na dunia inayoenda. Yeye ndio yuko hapa. Ndio maana unasikia kuna BC na AD.
Mhm. Na D.
Kwamba kabla ya Kristo na baada ya Kristo.
Baada ya Kristo.
Hakuna zaidi ya hapo. Leta tarehe zako zingine zote utakazozitengeneza, maana zipo tarehe zingine zimetengenezwa tengenezwa, zinaletwa hivi zinatengenezwa tengenezwa, lakini center ya Kristo kwamba yeye ndio Bwana wa universe itabaki pale pale.
Mhm. Mm.
Kwamba tukisema leo ni Disemba 25, maana yake ni kwamba leo ni siku 25 na miezi 12 na miaka 2020 tangu alipozaliwa Yesu Kristo.
Mm. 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 Yesu Kristo. Mm.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni center ya kila kitu. Christmas inatukumbusha kwamba miaka 2000 iliyopita yule mmiliki wa ulimwengu, muumba wa vyote vilivyomo.
Mm. Mm.
Wengi wanasemaga sasa ukisema kwa hiyo Mungu nani Yesu Kristo, kuna hilo swali linakujaga, Yesu ni Mungu au sio Mungu, sio nini nini. Yesu ni neno la Mungu.
Mm.
Yesu ni neno la Mungu.
Mm.
Katika maana hata ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema kwenye Yohana anazungumzia kuhusu mwanzo.
Mm.
Anasema hapo mwanzo nani, hapo mwanzo palikuwepo neno.
Mhm.
Unasikia hilo neno?
Mhm.
Hapo mwanzo palikuwepo neno.
Mhm.
Hicho ndio cha kwanza anasema.
Mhm.
Alafu anaendelea anamzungumzia sasa huyu neno ambaye alikuwako.
Neno. Mhm.
Anasema huyo neno alikuwako kwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Mungu yupo, ila palikuwepo neno.
Mhm. Na neno. Ambayo neno alikuwa yuko kwa huyu Mungu.
Huyu neno alikuwepo kwa Mungu.
Eh. Eh.
Umenielewa?
Mhm.
Alafu anaendelea mbele sasa anasema huyo neno ni Mungu.
Mhm.
Unaona hivyo vitu vinavyoenda. Hapo mwanzo palikuwepo neno.
Kwa neno.
Huyu neno huyu ambaye alikuwako, alikuwako kwa Mungu.
Mhm. Mm.
Huyu neno huyu ambaye alikuwako kwa Mungu ni Mungu. Umeshaniona?
Yeah.
Afu anaendelea mbele anasema kila kitu kilifanyika katika yeye.
Kwa yeye. Mm.
Hapana chochote kilichofanyika pasipo yeye.
Mm. Pasipo yeye. Mm.
Kwa hiyo ninaposema kwamba huyu mwamba aliyofanya mbingu na kila kitu kilichopo
Mhm.
alikuja ulimwenguni miaka 2000 iliyopita.
Mm.
Anaitwa Yesu Kristo. Sasa wewe ukiamua kumuita Mungu bado uko sawa.
Mm. Ukiamua kumuita Yesu, Yesu.
Ukiamua kumuita yeye, wewe muite utakavyomuita, ila katika yeye vitu vyote vilifanyika.
Eh. Mm. Vyote vimefanyika.
Siku ya leo tunakaa hapa, tunasherekea, tunafurahia kwa sababu ya yeye alifanyika kuwa mwili ulimwenguni.
Mm. Mm.
Na hata malaika walipomuona walishangilia. Unajua malaika pamoja na mambo yao yote walikuwa hawajawahi kumuona, ila walikuwa wanamsikia kwamba yuko master wetu anaitwa Neno, yuko master anaitwa Neno.
Mm. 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 Mm.
Siku ambayo aliyotokea Akazaliwa, malaika maelfu kwa maelfu walishangilia kwa kumwona kwa mara ya kwanza.
Mm.
Hivyo hiyo ndio Christmas.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.